Juzi waziri wa elimu anakiri kwamba tuna uhaba wa walimu 268,000, amelieleza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini walipotangaza nafasi 14,000 za walimu mwezi Januari mwaka huu, vijana wa Kitanzania ambao ni wataalamu wamesomea ualimu walioomba ni 200,000. Kwa hiyo mtaani tuna walimu 200,000 hawana ajira. Mashuleni hakuna walimu 268,000. CCM uwezo wake wa kuajiri ni walimu 14,000. Maana yake ni tuna serikali ambayo haiwezi hata kuhudumia watoto wetu ili kesho wawe na elimu na wenyewe waweze kukabiliana na changamoto za dunia hii inayobadilika kila siku. Maana yake ni kwamba miaka 50 ijayo akina Aweso wanaandaa wajinga wengine watakaokuja kufanya ni wapiga kura tu, wasiowahoji wale wanaowapigia kura. Watu ambao ukiwa na hela tu unaweza ukawapa hela, ukawaambia chukueni hizi hela, kaeni kimya, bila kujibu maswali kwamba hospitali kutakuwa na madawa, bila kujibu maswali kwamba tutakuwa na miundombinu, bila kujibu hoja za msingi zinazokabili maisha ya watu. Hiyo ndio hali iliyopo kwenye elimu. Hali hiyo hiyo ipo kwenye sekta ya afya. Leo tuna uhitaji wa wahudumu wa afya hapa nchini 336,000. Walioajiriwa ni 129,000. Uhaba ni 222,000. Serikali imewaajiri 13,000. Vijana wenye taaluma ya afya ambao hawajaajiriwa wako mtaani 150,000. Kwa hiyo ni serikali ambayo haina uwezo hata wa kutoa huduma za afya kwa raia wake. Serikali ambayo haina uwezo hata wa kutoa elimu kwa watoto wenye nchi hiyo. Hii ni serikali ambayo imeshindwa. Na kwa nini? Kwa sababu ikiajiri italeta madhara makubwa. Kwa ni serikali yenye maumivu kwa kila mtu. Leo.